Somo la nahwu wengi katika watu walichukulia kuwa ni gumu sana, na sababu ni kuwa mara nyingi mfumo wetu wa kusomesha, namna tunavyosomesha, watu wafanyia uzito wanafunzi, tuwafanyia uzito wanafunzi kuwa ukisoma Nahwu al-Wadih al-juz al-awwal utakuta taarifati zake ni ndogo, pengine labda kuna kitu chahitajika kuongezwa pale, ikiwa utazungumzia kuwa ile kaida inavyotakikana kuwa haswa, lakini wewe usiongeze chochote, bakisha vile vile ilivyo. Somesha mwanafunzi vile vile ilivyo, nenda naye taratibu. Na hapa mtakuta kuona kuwa kuna baadhi ya mambo yatazidi, na kila tukisonga mbele juzu thalith pia kutaongezeka mambo. Kisha tukienda katika juzul awwal, katika ile ya pili Nahul Wadih mujallad wa pili, utakuta kwenye ule mujallad wa pili yale yale uliyopitia huku yaweza kupatikana tena, lakini sasa yataingia pia kwa undani zaidi. Lakini kwa sasa hivi hivi taratibu taratibu taratibu, alqasda alqasda tablughu, na tutafika biidhnillahi taala pole pole. Ndio utaliona lile somo la wasahali kwako pole pole, kwa sababu wajikuza pole pole. Usije hapo ukaanza kuchukua qatrun nada wafanya taaliqat hapa. Sasa sahibu alqatr amesema kadha wa kadha, na alafu kuna abiyat katika alfia lazima tuhifadhi, tunazungumzia maudhui hii. Kwanza na Alfia Ibn Malik asema hivi na hivi na vile, tukaongezea hapa juu. Taratibu pole pole, haya yaliyomo hapa mwanzo tuelewe, yale mengine yatakuja kwa wakati wake biidhnillah taala, Allah atakapotuwezesha. Tasimamia hapo inshallah taala.